Kwa ajili ya kongamano linaloanza siku ya kesho?
Tumejiandaa vizuri.
Vizuri.
Sawa.
Hebu waalike watu watatu wanaotazama ambao kesho unatamani waweze kufika kwenye kongamano kama ambavyo utafika wewe na familia yako.
Nawaalika watoto wangu, majirani zangu, pia watu mbalimbali tushiriki wote.
Ndio. Tumshiriki wote katika kongamano la siku tatu.
Ndiyo.
Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi hasa?
Mungu natamani anirejeshe juu ya familia yangu.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Justina kutoka Usa River.
Kutoka Usa River. Kesho umejiandaa kwenda kwenye kongamano?
Kabisa.
Utakuwepo kuanzia saa ngapi?
Nitakuwepo. Kuanzia saa 5 nitakuwa nimeshafika pale nikimsubiria mtume.
Ndio, waalike watu watatu ambao unatamani kesho utoke nao Usa kuelekea pa.
Nitawashawishi wengi niende nao. Ndio.
Wengi sana.
Wengi sana.
Na familia yako.
Ndiyo kabisa.
Asante, ubarikiwe. Na waalike watu watatu kwenye kongamano ambalo linaanza kesho. Nani na nani unatamani kumwalika kupitia Ukombozi TV?
Napenda kumwalika mama yangu, kaka yangu na wadogo zangu pia
Na wadogo zako. Kesho wawepo kwenye kongamano.
kwenye kongamano.
Asante brother, ubarikiwe.
Asante sana.
Amina.
Keze.
Mtazamaji, tupo na watu wa Sing'isi hapa. Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Joyce kutoka Sing'isi.
Joyce kutoka Sing'isi. Hebu alike watu ambao unatamani kesho waweze kufika katika uwanja wa Chama ikiwa ni siku ya kwanza ya kongamano.
Nawaalika watu wote wanaotutazama, wanaotusikiliza, kesho wakaribia kwenye kongamano la Sing'isi, operation Tokomeza Wachawi.
Ndio, ndio.
Mtu ambaye ufahamu pa kushukia, unayetokea mjini, panda gari, shuka darajani, panda moja kwa moja, kata kulia, utafika Chama kirahisi.
Ndio.
Kama wewe ni mgeni kabisa, shuka Tengeru, chukua toyo ni 1000. Tunakaribisha wote, karibuni sana.
Asante, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naitwa Upendo Bariki, ninatokea Sing'isi kwa fundi. Yaani mimi sio, yaani sio mzaliwa wa pale, lakini naelewa vizuri na wakaribisha kwenye kongamano kuanzia kesho. Kama mtu anatoka huku maji ya chai, karibuni wote, yaani wana ukombozi na wengine wote ambao uko nje ya ukombozi. Ukombozi haichagui dini wala kabila wala ni Muislamu au ni Mkristo, haichagui, wote wanapata huduma. Kwa hiyo kama unatoka maji ya chai unashuka kwa fundi, unapanda gari hapo maji ya chai stendi, unashuka kwa fundi. Ukishuka kwa fundi, mkono wa kulia, kama umegeuka hivi mkono wa kulia, kuna barabara inaelekea juu. Kama pale utaona vile uelewi vizuri, unauliza mtu atakuonyesha mahali unashukia, au kama ni darajani, darajani pale unapandisha tu moja kwa moja kwa miguu au kwa pikipiki. Asanteni, karibuni sana.
Ninaomba kamata familia yako, usiache familia. Tuko sawa sawa? Na naomba zingatia muda niliyokuambia. Saa 8 zoezi la kupakwa mafuta litaendelea. Na watu wengi hawajui. Zaburi ya 89 mstari wa 18, Biblia inasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye kwa jina langu pembe yake itatukuka. Bwana tusaidie. Maadui wakiinuka nitawaponda mbele yake. Kuna mtu ananielewa? Kwa ile mafuta ninapokupaka ni uthibitisho wa ushindi wako. Pe Yesu makofi. Kwa kama hujakutana na mkono wa nabii leo ni hatari pia. Amen. Kwa kisha kesho unakuja kupaka ile mafuta. Wangapi walipakwa mafuta leo siku ya kwanza?